Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza viongozi wa Wizara ya Maliasili na Utalii na mtendaji mkuu wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kwenda mara moja wilayani Mbarali mkoani Mbeya kufuatia taarifa za wananchi kupigwa na kuteswa na watumishi wa TANAPA na watoe taarifa kwake kuhusu kinachoendelea wilayani humo. Waziri Mkuu ametoa maelekezo hayo kufuatia hoja iliyotolewa na mbunge wa Mbarali Francis Mtega ambaye amesimama bungeni Mei 11 mwaka 2023 na kuomba mjadala unaoendelea kuahirishwa ili kujadili suala linaloendelea jimboni kwake huko Mbeya. Mbunge Mtega amedai kuwa Mei 6 mwaka 2023 watumishi wa TANAPA walifika na helikopta katika kijiji cha Manavira na kuwapiga, kuwashambulia wananchi na kupola mifugo licha ya maelezo ya serikali kuwa wananchi hao waendelee kuishi katika vijiji vyao. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, kabla ya kufanya uamuzi wa kuruhusu mjadala, alitoa nafasi kwa Waziri Kassim Majaliwa kutoa maelezo kuhusu suala hilo, ambapo ametoa agizo la kuwataka viongozi au wa TANAPA kufuatilia suala hilo na kumpatia taarifa yote kamili. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza viongozi wa Wizara ya Maliasili, Utalii na mtendaji mkuu wa Shirika la Hifadhi Tanzania TANAPA kwenda mara moja wilayani Mbarali mkoani Mbeya kufuatia taarifa za wananchi kupigwa na kuteswa na watumishi wa TANAPA na watoe taarifa kwake kuhusu kinachoendelea wilayani humo. Na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, ambaye pia ni mwenyekiti wa kundi la Afrika katika Umoja wa Bunge Duniani, ametangaza nia ya kugombea kiti cha urais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Akiongelea jijini Dar es Salaam, mbunge wa Singida Magharibi ambaye pia ni mwakilishi kutokea katika bunge la Tanzania katika umoja huo, Elibariki Kingu, amesema safari hii ni zamu ya Afrika. Urais huo wa bunge la dunia inakuwa ni mzunguko, kila bara linapewa nafasi ya kuongoza kwa miaka mitatu. Sasa hivi tunachozungumza, rais aliyepo madarakani akitokea Ureno na muda wake unaendelea kuisha. Safari hii ni muhimu kwa nchi kwa sababu rais wa bunge la dunia anakuwa na mfano mkubwa sana katika taasisi zile za dunia, kwa maana UN, mashirika mbalimbali ya kitaifa. Endapo Daktari Tulia Ackson akishika nafasi hii, kwanza tutakuwa tumelitangaza taifa letu na tutakuwa tunaendelea kuinua diplomasia ambayo rais wetu na waziri wamekuwa wakitangaza. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, ambaye pia ni mwenyekiti wa kundi la Afrika katika Umoja wa Mabunge Duniani, ametangaza nia kugombea kiti cha urais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Na zoezi la ukamataji wa simba waliokuwa wanakula mifugo takribani 30 katika kijiji cha Bokole wilayani Serengeti limefanikiwa kukamata kwa simba mmoja dume mkubwa Mei 11 mwaka 2023 katika eneo la kijiji hicho, ambaye amepelekwa katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Afisa uhusiano mkuu wa mamlaka usimamizi wa wanyamapori TAWA Vicky Kamata ameiambia kwamba simba huyo ni mzima, hajauawa, bali alichomwa sindano maalum ya usingizi alale ili waweze kuwekwa kwenye gari na kusafirishwa kumrudisha hifadhi ya Serengeti. Vicky Kamata amesema zoezi hilo limeratibiwa na TAMWA na kushirikiana na wadau wengine wa uhifadhi wakiwemo SENAPA, Grumeti Fund na ofisi ya DGO. Ni taarifa kutoka huko Serengeti. Zoezi la ukamataji wa simba waliokuwa wakila mifugo takriban 30 katika vijiji vya Bukole wilayani Serengeti limefanikiwa kukamatwa kwa simba mmoja dume mkubwa katika eneo la kijiji hicho ambaye anapelekwa katika hifadhi ya taifa ya Serengeti.